Na Dodoma Jiji wakifungwa mechi ya kesho, kuna hatihati ya kushuka daraja?
Na kwenye tafsiri tu ya baadhi ya maneno ambayo Miguel Gamondi ameyazungumza, amezungumzia ugumu wa mchezo wenyewe inavyotokea Dodoma Jiji wanakutana na Yanga na Yanga wanakutana na Dodoma Jiji.
Mhm.
Hiyo ni kwa mujibu wa namna ambavyo yeye kama kocha ame experience, kwa maana kwenye michezo miwili ambayo kacheza na Dodoma Jiji. Mchezo wa kwanza ulikuwa ni kwenye ligi kuu ambao mchezo ulitamatika kwa sare, I mean ulitamatika kwa ushindi wa goli 1-0, Mudathir Yahya akienda kuokoa jahazi dakika za jioni mno kwenye mchezo huo. Lakini kwenye mchezo wa CRDB Bank Federation pia ukaisha kwa Dodoma Jiji kuangukia pua kwa kufungwa magoli 2-0 kwenye mchezo kwenye uwanja huu wa CCM Jamhuri mkoani Dodoma. Lakini historia sasa ya hivi vilabu vinapokutana imesimama vipi? Kwa asilimia kubwa Yanga amekuwa akiibuka na matokeo. Wamekutana mara 7, katika hizi 7 hizi tunazungumzia ligi. Mara 7 na Yanga kashinda mara 6, sare imepatikana 1. Tafsiri yake ni kwamba Dodoma Jiji anaendelea kuingia kama timu ya pili dhidi ya kikosi cha Yanga kwa sababu ya ubora ambao
Mbona unacheka?
Hamna, nimefurahi tu.
Yanga wamekuwa nao.
Umefurahi kwamba
Ubora wa Yanga.
lakini ukitazama pia kwenye msimamo mpaka sasa hivi, Yanga amecheza mechi 27 akiwa ameshinda mechi 23, akiwa ametoa sare mechi 2, amepoteza mechi 2.
Ndio. Mhm.
Yanga kwenye mechi 27 amefunga magoli 60, akiwa amefungwa magoli 13, akiwa na goal difference ya chanya 47, wakati huo ana alama 71. Na ukimwangalia Dodoma Jiji, yeye yupo kwenye nafasi ya 11. Na kwenye hiyo nafasi ya 11 Dodoma Jiji amecheza michezo 27, akiwa ameshinda michezo 7, akiwa ametoa draw michezo 9, akiwa pia amepoteza michezo 11 kwa tafsiri ya kufungwa.
Mhm.
Lakini amefunga magoli 17 kwenye michezo 27 iliyopita, amefungwa magoli 25 na ana goal difference ya asi 8. Wakati huo kwenye hizo mechi 27 amefanikiwa kuvuna alama 30. Tukiangalia pia performance ya michezo mitano iliyopita kati ya Yanga pamoja na Dodoma Jiji. Yanga kwenye michezo mitano iliyopita amefanikiwa kushinda michezo minne akitoa draw mchezo mmoja. Yanga amefanikiwa kucheza katika michezo mitano iliyopita ameshinda michezo minne, ametoa sare mchezo mmoja na hakuna mchezo ambao amepoteza. Amefunga magoli 6 Yanga, lakini pia amefungwa goli moja na ana ile GD goal difference ya chanya 5. Wakati huo amevuna alama 13 kwenye michezo mitano iliyopita. Dodoma Jiji kwenye michezo mitano iliyopita Dodoma Jiji kwenye michezo mitano iliyopita ameshinda mchezo mmoja, ametoa sare michezo miwili, amefunga michezo miwili, amefunga goli moja, amefungwa magoli matatu na amevuna alama 5 kwenye michezo 15, michezo mitano iliyopita. Kwa hiyo kwenye alama 15 amefanikiwa kuvuna alama 5 tu. Yanga kwenye alama 15 kwenye michezo mitano iliyopita amevuna alama 13.